Waheshimiwa Bunge, nayo matangazo hapa mbele, matangazo ya wageni waliotufikia siku ya leo. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambao ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonazi. Karibu sana. Karibu sana. Yupo pia mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mhandisi Othman Hatib. Karibu sana. Tunao wageni wengine wa waheshimiwa wabunge. Kwanza ni wageni watatu wa Mheshimiwa Hussein Nassor Amar kutoka Nyang'hwale mkoani Geita. Karibuni sana. Tunao pia wageni 13 wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni wana maombi kutoka makanisa mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni 47 wa Mheshimiwa Ritta Kabati ambao ni kwaya ya Uvuke kutoka Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu Dayosisi ya Central Tanganyika mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Tunao pia wageni watano wa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ambao ni mama zake wadogo kutoka Tarime mkoani Mara. Karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, baada ya tangazo hilo la wageni tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Nilimwona Mheshimiwa Dr. Christina Mzava ulisimama na Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa. Mheshimiwa Mzava.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 53 kifungu cha kwanza. Nimeuliza swali namba 15 Wizara ya Afya, na katika swali langu la msingi lilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Katika swali la pili la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuliza kitu kingine lakini kimejibiwa kitu kingine. Naomba mwongozo wako.
Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nimesimama kwa kanuni namba 54 kifungu kidogo cha kwanza inayosema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kwa shughuli za bunge kama zilizoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi na la dharura na muhimu kwa umma. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesimama kutoa hoja ili bunge lijadili jambo muhimu na la dharura katika taifa. Tunajua vyuo vimefunguliwa weekend hii iliyopita, lakini watoto wengi sana kwenye taifa hili wamekosa mikopo baada ya kupitisha bajeti yetu katika bunge hili, tukionyeshana kwamba bodi ilikuwa imeongeza pesa na watoto wengi wangeweza kupata mikopo, lakini watoto wengi sana wamepata mikopo. Kwa hiyo ni jambo la dharura katika taifa. Kwa hiyo naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge lako lijadili jambo hili la dharura ili hatimaye tuweze kupata majibu kutoka hapa. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa.
Usitoe hoja bado, bado, bado. Usitoe hoja. Mheshimiwa Bunge amesimama Mheshimiwa Dr. Christine Christopher Mzava kuhusu ametumia kanuni ya 53 ambayo inataka maswali yajibiwe kikamilifu, na ameeleza kwamba kwenye swali lake la msingi namba 15 aliuliza maswali mawili ya nyongeza kama ambavyo kanuni zetu zinamruhusu, na yeye kwa namna alivyouliza swali lake la pili la nyongeza na namna naibu waziri alivyojibu, Mheshimiwa Dr. Christine Mzava anasema Mheshimiwa naibu waziri hajajibu swali lake kikamilifu. Sasa kwa sababu swali hili la msingi lilikuwa ni la kwake, tutaenda kutazama taarifa rasmi za Bunge alafu tuone alivyouliza swali na namna naibu waziri alivyojibu. Kama atakuwa hakujibu lile swali aliloulizwa, tutatoa fursa ya kujibiwa upya swali la Mheshimiwa Dr. Christine Mzava. Amesimama pia Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa kwa kanuni ya 54 akitaka kutumia kanuni hii kwa jambo ambalo amelisema, na kanuni zinataka akishasema hivyo, kwa sababu kashasema ni kuhusu mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, kanuni zinanitaka mimi kama naona kwamba hilo jambo alilolisema ni la dharura, nimpe fursa sasa ili awasilishe, Alafu ndio atoe hoja. Ndio kanuni yetu inavyosema. Sasa nitakupa nafasi ya dakika 5 uwasilishe hilo jambo lako, alafu wabunge wataweza kupewa nafasi ya kuunga mkono au kutokuunga mkono hoja hiyo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwanza nichukue nafasi kupongeza kwa kukubali jambo hili na kunipa nafasi ya kuwasilisha hoja yangu hii ya bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, ni juzi tu tulimuona waziri wa elimu katika vyombo vya habari akisema kwamba aliunda tume maalum ya kuchunguza bodi ya mikopo, lakini waziri akawa analalamika kwamba ile tume aliyoiunda imeshindwa kupata ushirikiano. Kwa hiyo maana yake bodi na serikali haviko pamoja, ndio maana waziri ameunda tume lakini tume haijaweza kutoa ushirikiano kwa serikali. Kwa hiyo lile jambo likanishtua kidogo. Lakini weekend yote hii baada ya majina kutoka na wanafunzi kuanza kudahiriwa na wengine kuripoti, mimi nimepokea simu nyingi sana kutoka jimboni kwangu. Wazazi wengi, wanafunzi wamekosa mikopo, wote wanakimbia kwa mbunge. Sasa solution hata mimi nikaa naona nikirudi kwa waziri, waziri yule ambaye nimemwona kwa vyombo vya habari analalamikia tume, sidhani kama ningeweza kupata jibu la haraka. Ndio maana nikasema bunge ndicho chombo cha wananchi, nilete hoja katika bunge ili bunge liweze kujadili, hatimaye tupate majibu na tutoke na maazimio ya bunge ili tuweze kuielekeza serikali nini ifanye ili kuweza kuwakwamua watoto hawa ambao wamekwama katika maeneo hayo. Nikirifaa ukurasa wa 49 wa hotuba ya waziri aliyotoa bungeni, tumeona alikuwa anasema kwamba katika mwaka huu uliopita wa fedha tulitoa mikopo ya takriban bilioni 569. Tukaona ni jambo zuri, na katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao 23 22 23 tulikuwa tunategemea kwamba pesa ilikuwa inaongezeka. Lakini alikuja pia na bilioni 200 kutoka NMB ambazo zingeenda kukopesha wafanyakazi na watu wengine ambao wanao uwezo wa kukopesheka kutokea huko mpaka na watu wa diploma waweze kupata huo mkopo. Lakini jambo la kushangaza, niko na fomu hapa Mheshimiwa Spika. Fomu moja nayo hapa ya mtoto wa mkulima ambaye ameandika mama ni fama, baba ni fama. Mtoto huyu ni miongoni mwa watoto reference katika taifa hili ambaye amepata division 1 ya 0.7 O level Msalato sekondari ya serikali akiwa na A7, mtoto wa kike. Lakini form 5 na form 6 akabaki Msalato pale pale. Mtoto huyu wa kike kapata division 1 ya 0.7 tena akiwa Msalato hapo shule ya serikali. Lakini mtoto huyu amechaguliwa kwenda kusomea udaktari chuo cha KCMC. Ajabu ni kwamba alichokipata anapewa ile pesa ya kujikimu, lakini hajapewa ada. Ada ni 5.6 milioni, Mheshimiwa Spika. Mtoto wa mkulima ambaye amesoma Msalato miaka yote 6 anapata wapi ada hii ya 4.6 ili aweze akasomea udaktari? Maana yake tunachokiona ni nini? Hata watoto wadogo ambao wako pale waliomuona kama role model wao aliyepata 1.7 watakata tamaa ya kusoma, maana ndoto zao zinakatizwa kwa sababu hawana uwezo. Na kigezo ambacho nashindwa kuelewa kipindi wanachambua, maana katika masharti haya yaliyowekwa humu kwenye loan board hapa kipo kigezo ambacho baada ya viongozi wa serikali ya kijiji kusainia mtu huyu fomu, tumeambiwa kwamba endapo watakuwa wametaja taarifa za uongo watatoza faini ya shilingi milioni 1.5 au kifungo miezi 6 jela au vyote pamoja. Sasa tunajiuliza, kama watu wanasaini fomu zinapita kwa viongozi na sheria mmeweka, sijasikia kama kuna kiongozi wa kijiji hata mmoja ambaye amepelekwa mahakamani kwamba alijaza fomu za uongo na akashtakiwa. That means taarifa za watoto hawa ni sahihi, lakini watoto hawa wananyimwa mkopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge lako lijadili, lipokee hoja yangu na lijadili ili jambo, ili tuone jinsi ya kuwakwamua watoto hao ambao wamekwama, wengine bado wako majumbani, na hata walioripoti vyuoni bado hawajapewa hiyo pesa, pia wako wanahangaika mitaani. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Sasa fasili ya 4 ya kanuni yetu ya 54 inasema Iwapo Spika ataridhika kwamba jambo hilo ni la dharura halisi na lina maslahi kwa umma, basi ataruhusu hoja hiyo itolewe kwa muda usiozidi dakika 5 ambazo nilimpa Mheshimiwa mbunge, na mjadala juu ya hoja hiyo utaendelea kwa muda ambao Spika ataona unafaa kwa kuzingatia mazingira ya suala linalojadiliwa. Waheshimiwa wabunge, hoja alikuwa ameshaeleza Mheshimiwa Ezra mwanzo kwamba inahusu mikopo, nikampa nafasi ya kutoa hoja, ametoa hoja, hoja imeungwa mkono. Sasa watasimama wale wanaotaka kuchangia na hawataweza wote kupata nafasi, lakini nitatoa muda mfupi kwa ajili ya hoja hiyo kwa wale wabunge wanaotaka kuchangia, alafu mbunge mtoa hoja atapewa fursa ya kuhitimisha hoja yake. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Mheshimiwa Judith Kapinga, Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Kanyasu,